Karibu, tunaendelea na mada yetu ya leo. Tunazungumzia masuala ya lishe bora miongoni mwa watoto, vyakula ambavyo havifai na vyakula vinavyofaa. Pia mtazamaji, tutakuwa tunarusha hewani picha kuhusiana na noti ambazo zilizinduliwa nafikiri wikendi hii ambayo imepita, na hivi sasa gavana alikuwa anazungumzia kuhusu noti hizi na kuanza kusambazwa kwake kuanzia leo siku ya Jumatatu. Kwa hivyo ni picha ambazo tutakuwa tunazirusha hewani wakati tukiendelea na mazungumzo yetu. Bila shaka ni noti ambazo nafikiri Mama Elizabeth hapa atakuwa anazimezea mate, manake zinaweza kutumika kununua chips zaidi na sausage zaidi kwa mtoto wake wa miaka 5. Tulikuwa tunazungumzia tu masuala ya lishe na kadhalika. Mama Elizabeth, nafikiri kwa kifupi tu tatizo lilianza kutokea wapi baada ya kumlisha mtoto kwa muda wa pengine ulisema kuanzia miaka 2 umeanza kumzoesha kula vyakula vya mafuta, maandazi, chips, sausage, maandazi, chips, sausage. Yani ilikuwa kama ambaye umevipa mpangilio wa asubuhi, usiku na asubuhi, mchana na usiku. Tatizo lilianza wapi mpaka ukaanza kuona kwamba mtoto anatatizika na kisha ikabidi sasa pengine uanze kufikiria kubadilisha vyakula anavyokula?
Okay, mtoto alikuwa ameanza anakuwa mkubwa, kifua inajaa. Sasa ninashindwa huyu mtoto saa yote tu kifua inajaa, kifua inajaa.
Kinapojaa, je, ni kushindwa kupumua, kushindwa kutembea?
Yaani unasikia apumui vizuri, kucheza hawezi akacheza juu anachoka.
Je, anacheza? Alikuwa anacheza kama wengine?
Sasa alikuwa tu kidogo tu anatembea, anakaa, anapumzika juu anasikia maybe mwili ni mzito, hiyo angeweza.
Kupanda ngazi
Hata mimi mwenyewe nilikuwa nasaidiwa kumbeba nikimpeleka kliniki juu ni mzito.
huwezi kumbeba,
Sasa nikaenda hivi ninajiuliza, na kwa nini mtoto bado anaendelea kuwa mnene hivi, anapumua vibaya. Mtoto nikasema siku moja nitampeleka pale kliniki. Kwenda kliniki nilipelekwa kwa nutritionist ambaye alimpima kilo zake. Nikauliza chakula yenye ninapea huyu mtoto, nikasema. Ndio hapo wakaanza kunipeanga mawaidha na nimfanyishe exercise, hata akilala ninamfanyiza miguu hivi, namshika mkono namkimbiza kidogo kidogo hivi afanye exercise. Ai, mimi nikawa naona hata hizi kazi ninafanya sina hiyo time ya kusifanya kusema kweli. Juu ni saa ngapi nitatoka ni hustle nilete pesa nyumbani.
ama umfanyishe mazoezi. Naam.
Sina hiyo time. Tukaendelea hivyo hivyo by mwaka wa 4 ndio ilizidi. Akawa mtoto sasa hata amejaa vibaya, ndio mtu mmoja, na by the way alikuwa anaitwa Margaret Kilonzo. Kulikuwa na mradi ilikuwa imekuja hapo Amref hospitali ya blood pressure. Sasa Margaret alikuja akaniambia, Nduku, hebu beba huyu mtoto wako niende nikuonyeshe mahali tu, maybe hata huyu mtoto anaweza kuwa kuna pressure juu hata ingine ni ya ukoo, si lazima awe ni chakula.
Yeah, chakula. Naam.
Nikamwambia Magisi, wewe ubebe uende naye tu, nitakupatia nini pesa umpeleke tu, ukishindwa kumbeba. Akaniambia hapana, siwezi mbeba juu hata mimi ni asthmatic, sitaweza. Na pia niko na pressure. Sasa nikimbeba kifua itajaa. Ukweli alinikanzo hapo, nikakubali, tukaenda. Kwenda tulienda, mtoto alipimwa. Daktari ananiangalia, mama unataka kuua mtoto? Nikamwambia namuua na nini? Akaniuliza unapea mtoto nini? Nikamwambia nampatianga mandazi asubuhi na chai ama uji hii ya mahindi nampea. Mimi nikitoka pale nakuja ananunua chips, sausage nakuja nazo, anakula analala. Kama nimechoka sitapika, atakula hizo na tunalala tu. Juu hata mimi pale ndio hizo hizo nilikuwa nakula tu, sikujua ni mbaya, nilifikiria ni chakula kama chakula ingine.
Unakula pia wewe mwenyewe.
Sasa ndio hivyo tukaendelea, mtoto akapimwa, nikaambiwa we, hizi kilo za mtoto ni mbaya na pressure yake ni vibaya kulingana venye hata napumua. Inabidi kila nilikuwa nampeleka Wednesday.
Kwa hivyo kaambiwa amepata shinikizo la damu,
Kila Wednesday na Friday nilikuwa ninamleta nafanyishwa exercise hapo kwa Amref Center. Alafu nikaendelea kupewa mawaidha ya vile nitampikia niachane na hizi chips. Nikamwambia nikiachana na chips, mimi hii chips huwa ninanunua mtaani, sina saa ya kupika, mtanipea pesa?
mtoto atakula pia
Ukweli waliniambia, mama, kama unataka afya ya mtoto wako ikue, nifuatilie venye wananiambia, njoo hata wao hawana hiyo uwezo, lakini wanatakia afya ya mtoto.
anataka. Na bila shaka Mama Elizabeth takuacha uendelee, lakini Collins, tueleze kisa chako, maanake mtu akikuona hivi pengine atakwambia kwamba haoni tatizo lolote. Tueleze ulianza kuwa mnene lini na ni vyakula aina gani ulivyokula na athari ambazo ulipata kutokana na vyakula hivi ambavyo si bora katika afya ya binadamu.
Okay, kwanza naweza sema Collins. Collins ni kijana ambaye amelelewa kwa mtaa wa Kibera. So nimelelewa huko, huko ndo nimezaliwa.
So kwa sasa nimetoka katika shirika la AMREF huko hospitali ambayo inaitwa Kibera South. Huko ndo sasa huwa tunashughulikia vijana ambao wamepatwa na hypertension ama high blood pressure. So mimi naweza sema nilizaliwa nikiwa mnene. Mama alikuwa mnene tu hivyo. Mama alikuwa mnene, so sijui juu ya unene wake pia mimi nikakuwa mnene, siwezi jua.
Ile wanasema kwa kimombo genetic.
Yeah, siwezi jua. Aka labda.
Akakuambukiza unene.
So kutoka hapo nikakuwa tu hivyo mnene. So sikuwa nasikia dalili zozote za ugonjwa wa kawaida, ati sikuwa nasikia dalili yoyote. So nikaendelea kuwa tu hivyo.
Je, katika ule unene pengine unaposema mama pia alikuwa mnene, je, wakati umeanza kuzoea vyakula ulikuwa unampeleleza anakula vyakula gani, na vile alivyokuwa anakula ndivyo vyakula ambavyo alikuwa anakupa wewe?
So mimi naweza sema mam hakuwa anashindanga na sisi. So yeye alikuwa anatoka asubuhi cause mimi ndo wa mwisho kwa familia ya watoto 6. So alikuwa anaachia hao wadogo, hao wengine wakubwa pesa. Collins akiamuka, mnunulie nini? Mandazi, mumpe na chai. Kama mtashinda naye sawa, kama mtashinda naye sawa. Saa 7 mnunulie chakula ale. Hakuwa anajua mimi nakula nini.
Kwa hivyo kulikuwa chakula cha kununuliwa.
So ilikuwa tu chakula ni ya kununuliwa. Haikuwa hao wengine pia wako na time ya kupika because kila mtu alikuwa anaishi maisha yake. So chakula ilikuwa ni tukule mandazi asubuhi. Mandazi zinapikwa tu hapo nje tu hapo. Zinapikwa na mafuta. Kwanza tulikuwa tunaziita kausha. Kausha sasa ni zile zenye mafuta imeshika ndani vizuri.
Imeshika vizuri, unaona inang'ara ng'ara kabisa.
Ukiguza huku unang'ara. So tulikuwa tunaziita hivyo. So ulikuwa usiponiletea hiyo kausha utakosana. Unaona? So ulikuwa nakula hivyo, saa 7 utapata maybe utaletewa ndio hata kama umepikiwa chakula lakini mafuta ndani kingi, mafuta haikuwa inakosa kwa chakula. Alafu pia chumvi ilikuwa mwingi ndani ya chakula, tuka hizo. So mazoezi pia haikuwa sana juu penye tunatoka huko kitambo upate kiwanja ni.
Naam, naam. Tuseme ni mazoea yaliendelea kwa muda, pengine tueleze uzani ambao mwisho ulifikia ukiwa mnene zaidi ulikuwa ni uzani wa kilo ngapi?
So nikiwa mnene naweza kumbuka hiyo ilikuwa nikiwa form 2, miaka 16, nilijipata niko 85 kgs and nilikuwa naendelea tu kuongeza, sikuwa najua kama naweza punguza, nilikuwa 85 kgs.
Miaka 16.
So ndio sawa, hapo ndo wakati sasa nikakuja nikaanza kwenda hospitali.
Naam.
So nikienda hospitali na napimwa nini, napatikana niko na hiyo pressure yangu kiko juu. Sasa mimi sikuwa naichukulia kama ni kitu naweza fanya inaweza leta mambo mengi kwa mwili.
Muhimu.
So nilikuwa so sana sana sana.
Na sasa inakuzuia kufanya mambo mengi kwa sababu una shinikizo la damu. Naam.
So
Daktari, nafikiri tutawapa muda kuendelea zaidi, lakini unapowasikiza hawa ni ishara tosha kwamba wazazi ndio wamechangia sana masuala ya lishe ambayo si bora kwa watoto. Unapomsikiza Mama Elizabeth, unapomsikiza Collins pia akizungumzia kuhusu mzazi wake. Sasa tueleze kwa nini wazazi mara nyingi hawazingatii kwamba lishe bora ni muhimu kwa watoto wao, na ndio wamechangia baadhi ya watoto kuwa wanene kupita kiasi.
Swala la lishe, tukizingatia kwamba tunatoka katika, tuko Afrika mahali kitambo tulikuwa tukifikiria kwamba lishe, shida za lishe kwa watoto ilikuwa ni lishe isiyotosha, na watoto walikuwa wamekonda, wako na marasmus na kwashiorkor. Alafu nyakati hizi zimekuja mahali watu tunafikiria kwamba mtoto wako akiwa mdogo basi ana kwashiorkor ama marasmus, lakini sasa shida ya lishe imepanda sasa, imekuwa wakati mwingine na mara nyingi sasa tunavyoona kwa nchi yetu ni kwamba wazazi wanalisha watoto wao vibaya. Lishe inaanza wakati mtoto amezaliwa, na mtoto atalishwa vipi hadi afike umri wa makamo. Na lishe ukiangalia kwamba mara nyingi hali zetu za maisha unakuta kama Mama Elizabeth hapa ni mama single parent, na anatoka nyumbani akirudi jioni ndio nyakati zenye ako na watoto wake. Kenya watoto wanakula mchana haezi jua, lakini yeye bora mtoto amekula ameshiba ni sawa.
Niko sawa.
Lakini shida ya lishe pia ningependa niongezee jambo lingine kwamba lishe ni jambo moja, lakini hawa watoto wanalewa vipi? Ukipata watoto hawana mahali pa kucheza, kwa hivyo watoto hawafanyi mazoezi yoyote.
Mazoezi.
Watoto wanaenda shule zenye ziko sehemu zenye hawana mahali pa kucheza, watoto wanaongeza kilo. Kwa nini hilo ni muhimu? Hilo ni muhimu kwa sababu tumeona kwamba tusiposhughulikia shida hili la watoto kuwa na uzito mwingi wakiwa watoto, tukifikiria kwamba watoto wetu wanaishi vizuri, wanakula vema, haya ndio maisha mazuri wakiwa wanene. Mbeleni tunaona kwamba shinikizo la damu, kisukari, Watoto pia kukua na wakiwa watu wazima sana wanakuwa na uwezekano wa kupata kansa aina fulani, na pia shida ya kwamba hawa ni watu wenye hawatakuwa na confidence yenye tunasema confidence mbeleni, na wanashikwa na magonjwa ya akili kama depression. Kwa hivyo swala lenye tunashughulikia leo ni swala la muhimu sana, manake mbeleni litasaidia serikali kuweza kutumia pesa ambazo wangetumia kutibu hao magonjwa wazitumie kwa jambo lingine.
Na takwimu zinasemaje hivi sasa hasa humu nchini kuhusiana na watoto ambao uzani wao ni mkubwa? Je, ni wengi? Asilimia ziko vipi kwa vipi? Na ni maeneo gani ama shule gani ambazo zimechangia sana watoto kuwa na uzani mkubwa?
Takwimu zetu hapa Kenya hakuna zenye tumeangalia za hapa Kenya, ingawaji kuwa kuna takwimu zenye zinaonyesha watoto wenye wamepewa chakula kingine wakiwa watoto kabla ya kufika miezi 6, watoto wenye wanaanza kukunywa maziwa ya ng'ombe badala ya kunyonya, kwamba hao watoto wao wanakuwa na shida yana mafuta.
Sababu yale maziwa yana mafuta mengi.
Kwa hivyo wakianza kutumia chakula kingine mapema wanakuwa na uzito. Hizo ndio takwimu tuko nao, ni watoto wangapi wenye wanatumia. Lakini pia takwimu zenye nimeona zenye zinaonekana ni kwamba za Afrika Mashariki. Kuna Tanzania wamefanya sana kuangalia kwamba ni watu gani wana shida ya kilo na watoto gani wenye ni wazito sana. Inaonyesha kwamba 25% ya watoto wamepatikana kwamba wana kilo nyingi. Na hiyo ni hata ulimwenguni pia ni kati ya 25% hadi 30%. Kwa hivyo hili ni jambo lenye lazima tulishughulikie saa hizi, maanake huko mbeleni tutaanza kutumia pesa kutibu hayo magonjwa.